Na mtazamaji, taarifa za hivi punde zinazogonga dawati letu la habari ni kwamba hatimaye William Ruto ameweza kushukisha bei za mafuta kwa kuregesha ruzuku ya mafuta iliyokuwa awali katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kama ilivyoripotiwa na Kenyans.co.ke, gazeti maarufu mtandaoni, serikali ya Ruto kupitia EPRA imetangaza kurejesha ruzuku ya mafuta ambayo ilikuwepo wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta. Katika tangazo hili, EPRA ilisema kuwa serikali inatarajia kutoa ruzuku ya petroli ya super, yani super petrol, mafuta ya taa na dizeli ambayo ilitarajiwa kuuzwa shilingi 7.33, shilingi 5.74 na shilingi 3.59 mtawalia. Ruzuku hii itatumika kwa kipindi cha mwezi mmoja pekee. Nikirejelea taarifa kutoka kwa Energy and Petroleum Regulations EPRA, therefore the maximum allowed petroleum pump prices for super petrol, diesel and kerosene will remain unchanged. Super petrol, diesel and kerosene will retail at cash 194.68 and cash 179.67 and cash 169.48 effective midnight in Nairobi. Hata hivyo, katika uchaguzi wake wa bei za pampu za mwezi huu, mamlaka hiyo ilibaini kuwa hazina ya maendeleo ya petroli ilirejeshwa ili kuwaepusha Wakenya kutokana na gharama ya juu ya mafuta. EPRA ilieleza zaidi kuwa kuongezeka kwa gharama za kutua kwa mafuta pia kulilazimu kurejeshwa kwa ruzuku ambazo Ruto alizipinga na hata kushutumu serikali ya hapo awali kwa kutumia vibaya pesa hizo kuwanufaisha wachuuzi wa mafuta. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na amri hii mpya ya EPRA ama yake William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe ili tusiweze kupitwa na taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti.